Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bwana, leo hii imegeuka kuwa simanzi kwa baadhi ya watu, ukilinganisha kwamba Mama Dangote baadhi ya video zimekuwa zikimuonesha kabisa ni mtu mwenye huzuni kubwa, lakini pia vile vile ni mtu mwenye majonzi. Hii yote imetokana baada ya wajukuu zake sasa Tiffah pamoja na Nillan, muda wao wa kuwepo hapa umekwisha na sasa wanarudi nchini Afrika ya Kusini. Kiukweli naweza nikasema wameenjoy na wametumia muda mwingi sana kufurahi pamoja, na jambo hilo kiukweli naweza nikasema Mama Dangote anapaswa sana kumshukuru Zari kwa sababu Zari alichukua uamuzi wa yeye kuweza kuwaleta watoto. Jambo hilo mimi kiukweli naweza nikasema Zari alitumia busara kubwa, na hivyo basi anastahili pongezi zote yeye kama mwanamke na mama wa watoto. Aliona umuhimu wa watoto wake kuweza kuja kuitazama na kuitembelea familia yao, lakini pia vile vile ukiachana na masuala yote ambayo inasemekana kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano, basi jambo la wao kuweza kurudi South Africa ni kweli limekuwa ni jambo kubwa, lakini pia vile vile jambo ambalo limeleta huzuni kubwa sana. Tokea walipoweza kuingia nchini Tanzania tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, kila kukicha stori kubwa ilikuwa ni wao na headlines kubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii alikuwa ni Zari pamoja na watoto wake. Inaonyesha ni kwa namna gani hawa watu wameendelea kuchukua umaarufu, lakini pia vile vile kuchukua tension kubwa zaidi, watu wanawakubali tofauti na vile ambavyo ilikuwa ikiaminika. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana Zari leo hii ameondoka, ameelekea nyumbani sasa nchini Afrika ya Kusini ambako huko hufanya shughuli zake. Kiukweli naweza nikasema Diamond Platnumz na yeye ameonekana akiwa ni mtu mwenye majonzi makubwa baada ya familia yake kuondoka, kwa sababu tumeendelea kuona baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya yeye pamoja na watoto wake vilikuwa ni vitu vikubwa, lakini pia vile vile viliwaburudisha na kuwafurahisha, walienjoy sana wakati mwingi. Diamond Platnumz aliplay part kama yeye kama baba, na hivyo basi naweza nikasema credit zote pia nampa Platnumz kwa sababu alionyesha umahiri katika masuala mazima ya kulea watoto wake, jambo hilo ambalo kiukweli wakati mwingine watoto hukosa kwa mzazi wao. Baada ya jambo hilo basi leo hii Zari ameondoka mapema kabisa, ameondoka nchini Tanzania, lakini pia vile vile Mama Dangote Uncle Shamte ni moja ya watu ambao wamekumbwa na simanzi hii. Unajua kila kitu tunatambua baada ya mtu kuwepo kwa muda, unaweza ukafurahi, na hasa hasa kama ulikuwa umemmisi, basi moja kwa moja atakapokuja kuwa anaondoka, hilo ni tatizo kubwa sana. Na pia vile vile si kwa wao tu, na kama una kumbukumbu, Platnumz aliwahi elekea nchini Afrika ya Kusini, na baada ya wakati wa yeye kuanza kuondoka, watoto wake walianza kulia wakimuhitaji baba yao abaki hapo, lakini aliwaambia hapana, siwezi kubaki hapa kwa sababu inapaswa nikaendelee kufanya kazi ili niendelee kuingiza kitu ambacho kitawafanya nyinyi siku zote muendelee kuwa proud ya kuwa mimi ni baba yenu. Kwa hivyo jambo hilo naweza nikasema sasa watoto wanarudi shule, na jambo hilo linaendelea kuwa jambo kubwa na ni jambo ambalo zuri zaidi. Lakini Platnumz na yeye amefunguka kiupande wake kwa sababu ameendelea kuonesha heshima kubwa ya kumshukuru mke wake Zari kwa kuweza kuwaleta watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Ni jambo hilo ambalo Watanzania wengi walilizungumzia na kusema kwamba hilo jambo alikuwa likiwezekana, na wengi hata wakisema kwamba Platnumz pale amepigwa, watoto wale wamebadilishiwa uraia, na hivyo basi litakuwa ni jambo gumu kwa wao kuja nchini Tanzania. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Hivyo basi Zari alionyesha heshima ile ile kwa mume wake huyo na kuweza kumletea watoto ili waweze kuja kumuona, jambo ambalo kiukweli mimi nasema ni jambo kubwa na limemletea heshima kubwa sana Diamond Platnumz, na kila mmoja sasa anabaki kushangaa. Lakini baada ya wao kuja, tumeendelea kuona vitu vingi zaidi vikifanyika, lakini mambo makubwa na mazuri yamefanyika. Wameweza kutembelea baadhi ya sehemu mbalimbali ikiwemo kuweza kufika katika kiwanda ambacho ni cha utengenezaji wa soda. Hiyo yote Diamond Platnumz anaifanya kwa akili kubwa, kwa sababu anaamini hayo mambo ambayo anayafanya yanaweza kaleta msaada mkubwa kwa watoto wake hata kuweza kupata ubarozi. Lakini pia vile vile waliweza kutembelea katika maduka ya GSM ambapo ni sehemu kubwa zaidi ambayo waliwahi kumiliki kuwa mabarozi, na hivyo basi jambo hilo linaendelea kuwafanya wao kuendelea kuwa ni vipenzi wa Watanzania. Lakini Zari pia tuliweza kumuona ameelekea hospitalini kwa ajili ya kuweza kuwaona wagonjwa, jambo ambalo kiukweli hapo ndipo aliweza kujizorea maksi nyingi na Watanzania kusema kwamba kwa nini Platnumz asiendelee kupoa na mke wake huyo, kwa sababu ni moja ya watu ambao wanafanya vitu vikubwa kwa wakati ambao hautarajii, kwa sababu ni mara chache sana tumeendelea kuona wa ma celebrities wa hapa nchini Tanzania hawafanyi vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Zari, just imagine, amekuja na amekaa muda mchache sana, lakini ameweza kumanage muda wake na hata kuweza kutembelea wagonjwa waliopo mahospitalini, kwa sababu anaamini hakuna mtu ambaye anajiamlia kuwa mgonjwa, na hivyo alistahili na aliamua kufanya hivyo kwa mapenzi. Na wengi wanasema kwamba Zari anaendelea kufanya vitu ambavyo kiukweli hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya. Hiyo yote ni akili ambayo anayo mwanamke huyo. Kiukweli Diamond Platnumz, watu na mashabiki wako wanahitaji kuweza kuona wewe sasa unaoa, na mwanamke ambaye wanamtaka basi si mwingine ni bibie Zari the Boss Lady, na wameahidi kwamba watarudi tena, na hivyo basi Watanzania wengi pia wameonyesha ukarimu kwa kuwakaribisha na kusema kwamba karibuni tena kwa mara nyingine. Lakini Zari amekwambia angeweza kukaa muda mrefu, lakini jambo la watoto kuweza kwenda shule ndilo ambalo limeweza kuwakimbiza mapema. Hiyo imekuwa ni kitu ambacho kiukweli katika hii familia leo hii kitakuwa ni simanzi kubwa, kwa sababu wengi walipenda waendelee kubaki, waendelee kuenjoy, waendelee kufanya vitu vyote pamoja, lakini muda si rafiki. Muda unawafanya sasa waweze kuondoka na kwenda nyumbani ili watoto wakaendelee na shule, jambo ambalo Platnumz pia naamini kabisa hata kama atakuwa na huzuni kidogo, lakini atakuwa na furahi kwa sababu anaamini watoto wake wanakwenda shule, na hivyo ni jambo zuri na ni jambo ambalo kila mzazi analipenda. Kiukweli kwa upande wa Mama Dangote, yeye hana la kusema zaidi tu. Leo hii tumeendelea kuona akiwa anacheza na wajukuu zake, hata pale ambapo walikuwa airport yeye aliendelea kufanya hivyo. Hii ni zaidi ya upendo kwa wajukuu, kwa maana ya kwamba ni moja ya furaha ambayo alikuwa akimiliki Mama Dangote kwa muda mchache zaidi baada ya wajukuu zake tu kuweza kutua nchini Tanzania, lakini leo hii wanaondoka. Imeonyesha moja kwa moja kwamba jambo hilo kwake hajakubaliana nalo, hata aliweza kutamani kwamba ingewezekana kwa nini wasisome hapa hapa. Juzi kati tuliona kuna baadhi ya video clip zilikuwa zikionyesha Mama Dangote akizungumza na wajukuu zake na kusema kwamba kataeni, msirudi na mama nchini Afrika ya Kusini, bakini na mimi. Kwa hivyo hapo tukagundua kabisa kwamba Mama Dangote anawapenda sana wajukuu zake. Kwa hivyo wewe mdau wetu mkubwa kabisa wa Matukio Online TV, unayo nafasi ya wewe pia kuweza kutoa maoni yako, na hivyo unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section kutokana na jambo ambalo hili ambalo amelifanya Zari, lakini pia kuhusiana na issue yao ya kurudiana. Moja kwa moja pia naweza nikasema nikatoa nafasi kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.